Mwinyi oye! Gando safi! Haya, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vilivyomo kutujalia leo tuna furaha kubwa kwa zawadi kubwa iliyoletwa na marais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akishirikiana na mwenzake Rais wetu kipenzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Simba wa Nyika. Karibu sana Mheshimiwa Jimbo la Gando. Ndugu wananchi, niseme tu itifaki imezingatiwa kwa sababu muda ni mdogo. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe pongezi zangu na kwa niaba ya wananchi wa Jimbo la Gando pamoja na wilaya wote kwa ujumla kwa kupewa kitu kama hichi. Licha ya umaskini tulionao, unyonge tulionao, lakini wewe kutufikiria kutuwekea hospitali kubwa kama hii ni jambo kubwa sana na tunapaswa kushukuru. Na Mwenyezi Mungu akuwekee lako fungu licha ya kura nyingi zitakazokuja miminizwa 2025. Mheshimiwa Rais, mbali na hapo, mimi nataka niseme jambo jingine kwamba sisi kama wawakilishi wa wananchi ndani ya majimbo yetu ziko kero ambazo ni tangi na muda mwingine lazima tuziseme unapokuja wewe kama mheshimiwa. Mfano kama mimi kama mbunge sina fursa ya kuweza kuzungumza ndani ya Baraza la Wawakilishi kutetea suala la maji, lazima nilizungumze hapa. Mheshimiwa Rais, watoto hawa katika wizara hii ya maji, ZECO na ZAWA, kwanza nipongeze sana Wizara ya Maji kwenye suala la ZECO. Mheshimiwa Rais, ZECO wanafanya kazi vizuri sana sana sana, wanatupa mashirikiano makubwa sana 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 sisi kama wabunge na wawakilishi. Mimi leo ukiniuliza ripoti ninazo zote kuhusiana na ZECO, lakini suala la maji, Mheshimiwa Rais, bado kuna changamoto kubwa sana. Na leo nimemsikiliza mkuu wangu wa mkoa, mkuu wa mkoa mahiri akizungumza katika ripoti yake kwamba Junguni, kuna sehemu inaitwa Junguni, kunaendelea na uchimbaji wa kisima ili wananchi wale ambao wana almost miaka miwili sasa hivi hawapati maji. Nimesikiliza, lakini nina wasiwasi Mheshimiwa Rais, wakati mkuu wa mkoa alipokuwa hayupo ZAWA wamemdanganya. Juzi Mheshimiwa mwakilishi alipokwenda wapi ZAWA aliambiwa kuna gari limekwenda sehemu moja inaitwa Wande kwa ajili ya kuchimba kisima. Jana nimepanda farasi wangu nikaenda mpaka Wande, sikuona hilo gari, hakuna. Na hivi ninavyokuambia hakuna gari ya ZAWA iliyoko katika kisima cha sehemu ya Wande kwa ajili ya kuchimba kisima. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ninavyomjua atashughulikia na hili, lakini nakuomba na wewe uligogoteze. Wananchi wanapata tabu sana kwenye swala la maji. Junguni, sehemu ya Junguni pamoja na Fundo, hawa ZAWA wasitubabaishe babaishe. Mheshimiwa Rais, watuambie ili tuwe na majibu ya kuwajibu wananchi. Sisi ndio tunaokwenda kuomba kura kule pamoja na wewe Mheshimiwa Rais. Mwisho wa siku lazima tuwe na maelezo ambayo atakuwa yamenyooka, sio ya kubabaisha. Mheshimiwa Rais, mimi nizungumze hayo na mimi sitazungumza hayo kwa ubaya. Ninachokitafuta ni efficiency and productivity kwa ajili ya wananchi wetu.